Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mchezaji hawezi kuongea katika media kama hivi hajapewa kitu chake, si ndio? Lakini ataongea akiwa po uwanjani. Nadhani watu mlikuwepo uwanjani, makosa madogo madogo mengi sana kwa Simba. Kwa hiyo hii sisi tungecheza na timu ambayo wanajua nini wanachokifanya, sisi tusingepata matokeo haya, tusingepata matokeo haya.
Sana tungepiga,
Ila wenyewe wamekuja na hao walikuwa na matokeo kwamba tupate sare, lakini na makosa mno madogo madogo tena sana. Simba timu kubwa. Leo hii sisi hatutaki kuchukua mchezaji wa kuungaunga. Sisi Simba Sports ni timu kubwa kwa sasa hivi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hatuwezi kuwa na wachezaji wa kuungaunga. Mimi leo hii simzungumzii vibaya mchezaji. Mchezaji na mheshimu dada, au waandishi wa habari na mheshimu mchezaji kila mmoja. Leo hii wewe Joshua Mutale ni professional player, lakini kutokana na kiwango alichokuwa nacho kwa sisi Simba Sports hawezi kutusaidia.
hatuwezi.
Hawezi kutusaidia. Si mtu gani mchezaji? Na mheshimu mchezaji na ile kazi yake. Najua kazi ya mpira ni nini. Ila unapokuwa professional player uoneshe kile ambacho watu walichokuleta.
Kwa hiyo Mutale dirisha dogo awapishe kidogo.
Mutale kwa sisi hawezi kutupeleka sehemu yoyote. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mpira dada wa Kiafrika hawa sasa kwetu Bongo tunataka mtu akija acheze aperform, si ndio? Mtu akija aperform, si ndio? Lakini kama aje kujiungaunga huwezi kumvumilia hata wewe.
Kwa hiyo anakubali kwamba dirisha dogo Mutale
Mutale atusubiri. Mimi hapa na ushauri viongozi wetu wa Simba, nawapenda sana na wakubali sana, ila tusisajili kimiemko, tusajili kulingana na maeneo kwenye upungufu.
kwa alama hizi tatu za leo unaiona Simba ikifika
Mimi Simba na kama angetoa sare leo, mimi niliwaambia watu, nipo kwenye magupu mengi ya Simba, robo finali uhakika. Hata kama angetoa sare, kwa sababu Simba mimi naijua, wakiamua wafanye lao wanaweza. Simba robo finali, hata kama angetoa sare, robo finali ni ya kwetu. Leo tunamshukuru Mungu tumepata matokeo. Robo finali nyeupe, tunaenda kuongoza kundi, sio kwenda kushika nafasi ya pili.
kama baada ya dakika 90 za dakika za nyongeza.
Nilikaa na mtu pale zilivyoongezwa dakika 7, nikamwambia huu mpira umechezwa dakika 90. Maana dakika 90 zikiisha kuna goli ndani ya dakika za nyongeza. Hazijalishi kwamba zitaongezwa dakika ngapi. Kwa bahati nzuri simu yangu ilipopaida chaji, kama jamaa kama kanirekodi yeye. Nilimwambia dakika 90 hakuna goli lolote litaongezeka. Dakika za nyongeza Simba hapa anapata ushindi. Sijamaliza kuongea hivyo, nimeongeza dakika 7 tumepata matokeo.
Tambi tambi.
Mimi sio tambi tambi kwa sababu kazi naifanya. Mimi sio tambi tambi. Mpira Kitanzania, mpira Kiafrika. Unajua mashabiki wenzangu wa Simba, tuwasapoti timu yetu. Tusiwaachie viongozi. Mashabiki wa Simba wengi wanapenda huu. Dada, mimi kusikupi siri, kuna mtu katoka zake Mtwara akaja hapa, kuna mtu katoka zake Msumbiji kaja hapa. Naondoka na pointi 3 muhimu. Uliza hela, mimi na wanangu umeona hao? Hao wanaenda shule, walikuwa wanaenda shule bodi hao. Lakini Simba nayo ina nafasi yake. Si ndio? Wanalipa ada hawa sasa, si ndio? Lakini Simba Sports ina nafasi yake na hao nafasi yao. Mashabiki wenzangu wa Simba, tusilale. Tusilale. Haya, hii ni vita. Haya ni mapambano dada. Ukienda vitani usimdharau mtu. Washabiki zangu wa Simba, mjipange.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.